Ya leo ametuma ujumbe hapa Radio Jambo akisema, halo Jambo, mimi ni Mark, please Gidi na Ghost, sina amani, nipatanishe na bibi yangu anaitwa Mama Masi, namba yake ni, na nimepewa namba yake pale. Kwa hivyo bwana Mark, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo sasa hivi. Hebu shika simu yetu utueleze kilichotokea, kisha tuone vile tunakusaidia. Sababu ametoa malilio kwamba angependa kusaidiwa. Okay, Mark, tafadhali shika simu yetu. Na simu imenyamaza tu.
Hata haijakereza ndugu yangu. Okay.
Ah, ndio imeingia. Nilikuwa nakwambia karatasi inaenda hewani.
Hello. Hello Gidi.
Halo, habari gani bwana Mark?
Mzima sana Gidi, uko salama?
Mimi niko salama. Umeamka vizuri?
Nimeamka vizuri kabisa.
Okay, ungependa kupatanishwa na mke wako, unasema huna amani.
Sina amani kabisa kwa sababu hata kama tunaombananga na yeye msamaha kwa simu, but sina amani, sina yani ile uhakika kama kweli amenisamea na anakuja.
Okay, kwani alitoka lini? Alitoka nyumbani lini?
Toka mwezi wa 11 mwaka jana.
Novemba mwaka jana.
Yeah.
Na nini ilitokea? Mlikosania nini?
Kuna wakati tulikuwa tunaishi huko upande wa Kitale na nilikuwa nafanya kazi Kenya Seed. So kuna siku nilikuwa nimetoka kazi na akanipata na msichana tukiwa tunatembea. Na huyo msichana alikuwa na suspect na yeye sana. So ikaleta shida sana mpaka akaenda kwao.
Na huyu msichana alikuwa nani?
Huyo msichana alikuwa tu jirani hapo, mwanafunzi tu, lakini alikuwa jirani.
Mwanafunzi.
Yeah.
Mwanafunzi wa primary, secondary?
Secondary.
Okay. Na wewe ulikuwa unafanya naye nini?
Yeah. Tulikuwa tunatembea tu licha ya kuwa kulikuwa na nilikuwa namtongoza ndio, lakini hatukuwa tunaifanya chochote na yeye.
Haya, hapo ndo nilikuwa nataka. Umekiri. Nilikuwa nangoja useme hiyo. Kwa hivyo ulikuwa unatongoza huyu msichana, si ndio?
Ndio. Yeah.
Okay, na umekiri ulikuwa unamtongoza, eh?
Ni kweli.
Lakini hamkuwa mmefanya chochote.
Hatukuwa tumefanya chochote.
Hapo pia nataka useme ukweli, lakini kwa sasa wacha nitulie, wacha niendelee kidogo. Okay. Kwa hivyo baada ya huyu mke wako kufumania, aka react namna gani?
Ya, hata walikuwa wanataka kupigana lakini nikawakataza na mke wangu akasikia akarudi kwa nyumba. So kumbe alikuwa amenyamazianga hiyo kitu. Wakati nilisema naenda Nairobi kazi ya nikakuja naye akaenda kwao. Sasa kutoka kwao ndio imekuwa balaa mpaka akaenda akapata kazi mahali, ndio mahali anafanya. Namwambianga nikutumia fare ukuja, ananiambia tuma fare nikuje, tuma fare nikuje. But sioni kama ako sure kuja. That's why nilikuwa nataka tu aniambie sure anakuja. Kwa sababu akisema anakuja mimi naweza tuma pesa hata kesho.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Kwa miaka 2.
Miaka 2. Mna watoto?
Ya wawili.
Wawili, eh? Alienda nao watoto?
Ya, kuna hao watoto wote.
Okay. Na una miaka mingapi?
Niko na miaka 25.
25, 25.
Ya.
Na yeye?
22.
22.
Yeah.
Na umesema umekaa ndoa kwa miaka 2, kwa hivyo ulimuoa akiwa na miaka 20, eh?
Alikuwa na miaka 20.
Okay.
Yeah.
Haya, wacha tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kukubali kurudi.
Yeah.
Umesema anaitwa Mama Mary.
Masi.
Kuna huyu kijana ambaye anaitwa Mark.
Eh.
Ametutumia SMS anasema mlikuwa mmeoana lakini mkakosana, akaenda nyumbani.
Eh. Eh.
Ukaenda nyumbani.
Eh. Eh.
Sasa ametuambia tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Lakini kwanza nini ilitokea jamani? Kwani mlikosania nini?
Sa mimi hata Gidi kweli, kusema ukweli Gidi, ilikuwa mambo kidogo kidogo tu ya nyumba, lakini mimi nilifika mahali nikachoka.
Ulichoka.
Nilifika mahali nikachoka, nikasema juu alikuwa akinipiga.
Oh, alikuwa anakupiga.
Alikuwa akinipiga sana, alafu alianza mipango ya kando na mimi sikuwahi mfanyia kitu kama hiyo. Mimi nilikuwa namheshimu kama mume wangu. Sasa alifika mahali mimi akanikosea sana, mimi nikaamua nikiendelea kukaa hapa itazidi.
Na alikuwa anakupiga ikiwa umefanya nini?
Hata si ile kitu kubwa, as in hujampikia lunch, vitu kaa hizo. Yaani ama umechelewa kupiga lunch na unajua niko na mtoto, maybe unafua nguo hiyo day ya kwenda job. Sasa vitu kaa hizo, vitu kidogo kidogo tu, ama anaweza kuita
Umechelewa kuja, unapata kofi.
umechelewa kukuja, makosa ndogo ndogo tu kama hizo.
Na ilifika mahali ulichoka.
Ilifika mahali Gidi mimi nikachoka, nikasema hapana. Na unajua alikuwa akinichapa hivyo, mimi sikuenda nyumbani.
Ulikuwa unavumilia.
Nilikuwa navumilia tu.
Kwa sababu ametuambia eti chanzo kuu ya wewe kutoka pale eti ulikutana na yeye akiwa na msichana mwingine wa Seko.
Nilikutana by the way niliwapata. Rosie, anaitwa Rosie Odem.
Anaitwa Rosie.
Niliwapata red handed, si ile ati kuambiwa ama niliwashika tu.
Wakiwa wanatembea wameshikana mikono.
Walikuwa wamesimama wanaongea, na unajua huyo demo hakukuwa na sifa poa. Na in fact alikuwa rafiki yangu. Sasa mimi nikashangaa mbona inakuwa hivi. Nikajaribu kumuuliza akatuka. Lakini huyo msichana akaniambia siwachi mzee yako. Hivyo ndio msichana aliniambia. Sasa mimi nika Mark vile aliruka, mimi nikasema hapana, mbona Rosie anaanza kunihatarishia maisha sijui nini nini. Na bwana wako simwachi. Gidi mimi niliamua kujipea shughuli.
Yaani huyu Rosie anakuambia ati siwachi mzee wako.
Simwachi.
Mbele yako anakuambia live.
Ilikuwa ameshaenda, alikuwa ametoka ameenda.
Okay. Haya, nimekuelewa, nimekupata vizuri. Haya, Bwana Mark.
Yes.
Umesikia vile mke wako amejieleza?
Nimesikia.
Wewe ni muhanyaji. Alafu pia unapiga mke wako.
Hiyo ni ukweli, ni ukweli venye amesema.
Hayo ni makosa makubwa ndugu yangu. Makosa makubwa sana kwa ndoa.
Ni kweli.
Hebu ongea naye basi, muombe msamaha tusikie.
Mapesh. Wewe unajua mimi nakupenda mke wangu. Na ndio sababu yeye licha ya yote tumeongea kwa simu, nikikwambia unisamee ukasema umenisamea, lakini sikuwa nimewahi. That's why nimechukua hiyo option kusema tu kweli kabisa, ili uamini kweli kabisa nimebadilika na sitaki mambo mengi. Ndio sababu nimechukua hii jukumu ya kupigia Gidi niongee na wewe live, kila mtu akisikia na kujua nimebadilika, na Mapesh kuja tukae pamoja, na hautaona na hautaisikia kitu kama hiyo ikihappen tena, na hakuna siku nitakuguza
Ni sawa,
kwa sababu wewe ndio mke wangu na wewe mimi ndio wewe, hata wewe unajua nyumbani kwetu kote wanajua ni wewe tu. Hata mama alisema na huwa anakuambia hata wewe mwenyewe hakuna msichana atawahi kanyaga kwa hiyo boma kama si wewe.
Lakini sasa mbona ilikuwa hivyo unifanyie hivyo?
Nifanye hivyo tu kwa kutokujua basi. Sasa hivi ni mke wangu na nimekaa
Utakujua, lakini mimi nilijaribu kuuliza kwanza ya Fei, nikakwambia mbona Fei nasikia hivi, ulijaribu kuruka kabisa na tukagombani, ukanigombanisha kabisa karibu unipige. Mimi nikanyamaza. Nikanyamaza kidogo tena nikasikia Rosie. Sasa Rosie sasa mimi niliwashika tu, na Fei mwenye alikuwa rafiki yako ndiye alikuja kuniambia oh uko na Rosie. Ndio nikakimbia nikapata nikawashika kabisa na Rosie. Sasa mimi nikaona hapana, mbona ukui mwaminifu? Na first time huku nyuma ulikuwa mwaminifu, ulikuwa mume mzuri, ulikuwa unanishughulikia. Ukafika mahali ukaanza kunitesa, hata nywele nikanyoa, nikakonda, yani ikakuwa tu mambo mengi. Mbona ikakuwa hivyo?
na ndio sababu ni mambo msamaha Mapesh. Hiyo ndio sababu imefanya nichukue hii jukumu, kwa sababu najua nilikuwa nimekukosea mahali.
Okay.
Sasa ulikuwa
Endelea.
Sasa saizi umebadilika ama?
Nimebadilika Mapesh kabisa, hiyo mbele ya Mungu mwenye ako hai na mwenye anasikia. Sasa hii sitaki mambo mengi, sasa hii nataka nikae na mke wangu na watoto wangu kwa sababu
Unaweza
Okay, Bwana Mark.
yes,
Unasema kwamba umeweza kubadilika.
kabisa, hata yeye mwenyewe anajua, na nilimwambia, nilianza kumwambia mwanzo kiti,
Okay. Nini imekufanya ukabadilika?
ni kwa sababu nimekaa nikaona mke wangu alikuwa mtu wa maana na ni mtu wa maana hata kuliko wao watu nilikuwa nakimbiana yeah.
Una regret? Kwa sababu nimesikia majina yametajwa hapo, kuna Rosie, kuna Faith na kuna huyo mwingine ni nani? Mama Pesh, Stacy ama nani?
Yani ule mwingine Fei.
Kuna Fei na kuna Rosie na nani mwingine?
Rosie.
Fei, unajua Fei tena pia alikuwa rafiki yangu.
Fei pia alikuwa rafiki yako.
Na Fei alikuwa rafiki tena na Rosie. Sasa Fei walikasana na Rosie. Sasa vile mimi nilisikia kuna mtu aliniambia anapushi na Fei. Mimi sikuchukua hatua niende niulize Fei. Mimi nilinyamaza nikavumilia roho yangu. Bidi nilisikia uchungu but nilivumilia. Mimi sikuenda kuuliza Rosie Fei.
Yaani Mark, wewe ulikuwa unawazungusha tu marafiki hapa.
Unamalizana na Rosie, unaingia kwa Fei, alafu narudi kwa mke wako, na unajua wote ni marafiki.
Gidi, upande wa Fei huyo hata Mama Pesh mwenyewe anajua hiyo ilikuwa ni kuongea tu, lakini mimi sikuwahi push na Fei. Rosie ndio
We.
Unajua Gidi, Gidi.
We.
Rosie sasa alisikia uchungu juu mimi nilikuwa nimesikia anapusha na Mark, sasa akaogopa. Unasikia? Na mimi nilikuwa nimesema ndatoanga Fei. Sasa Fei akaona atajitetea aje vile alikuwa ameachana na Mark, mimi nijue. Sasa Fei ndiye alikimbia kuniambia, unaona mama Pesho? Mark ako na Rosie huku chini. Fei ndiye alikuja kuniambia.
Oh, Fei akatoboa siri.
Fei ndiye alitoboa siri juu alikuwa na wivu.
Juu alikuwa na wivu, Mark amemwacha ameenda kwa Rosie.
Sasa ameenda kwa Rosie. Sasa mimi nilikuwa nimeshagundua. Na unajua mimi nilitaka niulize Fei, mbona unapush na Mark? Kitu hilo yangu ilikufa kabisa Gidi. Yaani nikasikia tu acha tu niwache. Lakini unaona kama ningeuliza singepata hiyo siri.
Ungejua hiyo siri.
Ningejua, lakini mimi nilinyamaza na nikavumilia.
Na nyinyi wote mlikuwa marafiki wa dhati.
Fei alikuwa rafiki yangu.
Rosie pia.
Alikuwa anakuja hata kwangu anakaa analetea watoto wangu switi. Alikuwa anapenda watoto wangu sana. Mimi sikujua kutakuja hapa ni kitu kama hiyo, unaona? Pia Rosie alikuwa hivyo hivyo.
Kumbe analetea watoto wako switi, alafu mume wako pia anapatia switi.
Alafu unajua Gidi, Rosie nani Fei alikuwa anasema aje? Anaambia Rosie mimi na mama kesho tumapoa hivi. Sasa mi Rosie ndiye aliniambianga mwanzo mwanzo mwisho mwisho.
Ati wewe na mama Pesh, ati Rosie alikuwa anasemaje?
Mimi na ati Fei na mimi ni makoa hivi. Unaona?
Aya, alikuwa anasema kama jokes jokes, unadhani ni jokes eh?
Kama jokes jokes, hiyo hata Mark alikuwa na Rosie bado hajaingiana.
Kumbe alikuwa anakupatia hint hint pole pole.
Unaona? Na pole pole tu.
Okay, Bwana Maka.
Yes.
Wewe ni kijana mdogo sana. Miaka 25 umeanza kufanya haya mambo ndugu yangu bana. Ya kuzungusha zungusha wasichana.
Gidi, najua nilikuwa nimekosea mke wangu. Na ndio sababu nimekaa chini na nikaona ya
Na ndio maana umeleta hapa Radio Jambo. Haya, umesimama au umekaa chini?
nimesimama Gidi.
Haya, inua mikono juu.
Nimeinua.
Na utaje majina yako yote.
Mimi Mark.
Majina yako yote tafadhali. Mimi
Mark Kitui, ninaapa kwamba napenda mke wangu wote.
Hiyo ingine sijakwambia ujaze. Hiyo ingine bado sijasema. Mimi nimesema tu utaje majina yako. Mimi
Mark Kitui.
Na hapa ya kwamba
Naapa ya kwamba
nimewacha mambo yangu yote, tabia zangu mbaya,
nimeacha mambo yangu yote, tabia zangu mbaya,
ili nimpende mke wangu
ili nimpende mke wangu
Mama Pesh,
Mama Pesh,
na nitakuwa namshughulikia kama vile inatakikana,
na nitakuwa namshughulikia kama venye inatakikana,
na sitawahi kumdanganya tena,
na sitawahi kumdanganya tena,
sitawahi kuenda nje ya ndoa,
sitawahi enda nje ya ndoa,
kwa sababu yeye ndiyo mpenzi wangu mmoja kamili,
na kwa sababu yeye ndio mpenzi wangu mmoja na kamili,
nitampenda milele na milele.
nitampenda milele na milele.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amen. Mama Pesh, unarudi nyumbani lini?
Yeah, Gidi. Alikuwa ameniambia atanitumia fare but sioni fare mimi.
Haya, Mark, tuma fare sasa hivi.
Yes, Gidi.
Mama Pesh anarudi nyumbani leo jioni, sawa?
Ya, nilikuwa nimemwambia namtumia. So ni pesa tu hatujawekewa, lakini tumeambia tu.
Kimbia, kimbia utafute, omba hata jirani amekubali kurudi, enda uombe, utalipa baadaye. Enda uombe, utume pesa, Mama Pesh arudi nyumbani mara moja, sawa?
Sawa Gidi, nimesikia.
Okay, Mama Pesh.
Gidi.
Maneno matamu ambayo ungependa kuambia Mark tukimaliza tafadhali. Time imeenda.
Mimi nampenda, yeye ni mume wangu na hata anajua mimi nampenda.
Hatufanyangi, unamwambia tu Mark iko hivi na hivi na hivi. Twende kazi.
Mark.
Yes ma'am. Yes ma'am.
Mimi nakupenda na roho yangu yote. Hata wewe unajua mimi nakupenda.
Ni kweli.
Licha hayo yote mimi bado nakupenda. Obvious unajua. Na mimi nataka unitumie fare mimi nikuje.
Okay.
Umesikia?
Okay. Haya, Bwana Mark.
Maneno matamu ya mwisho ambia Mama Pesh tafadhali, tukimaliza patanisho. Twende kazi.
Mama Pesh, wewe unajua mimi nakupenda na ninakupenda na roho yangu yote, kwa sababu wewe ndio mama ya watoto wangu, na hakuna siku tena utasikia tena ati mimi naenda kwa nje ya ndoa.
Ni sawa.
Okay. Haya, hiyo si imeisha vizuri. Mark umeridhika?
Nimeridhika Gidi.
Umefurahi?
Nimefurahi kabisa, hata mahali niko naingia kwa mlango ya church ni kama nimefurahi kabisa.
Unaingia kanisani ikiwa unaomba na umefurahi kwamba umeweza kurudia na mke wako.
Kabisa.
Amen. Asanteni sana, Mungu awabariki na watakia kila laheri katika ndoa yenu. Sawa?
Sawa Gidi, na umwekee ngoma ya Diamond.
Haya, tutatafuta hiyo.